Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea Lindi, Tanzania. Mimi ni Machupa TZA. Mkuu wa Mkoa wa Lindi Bi Zainabu Terack amewaasa wajasiriamali na wasindikaji wa korosho mkoani humo kuzingatia mafunzo ambayo wamepewa na shirika la viwango Tanzania TBS ili kuongeza bei na thamani ya korosho katika mkoa wa Lindi na Tanzania kwa ujumla.
Ukikutana na korosho zilizofungashwa, vifungashio vyote vinafanana, si ndio jamani? Mnanunua sehemu moja, vifungashio vyote vinafanana. Kwa hiyo hata ushindani wa bidhaa unakuwa mdogo, kwa sababu mtu akipata hii anadhani ndio ile ile. Sasa niwaombe, pamoja na mafunzo mengine, lakini namna ya kutengeneza packaging, vifungashio ni muhimu sana. Ikiwezekana kila anayefungasha awe na aina yake ya kifungashio, ili ukaweze kutengeneza bidhaa yako iwe nzuri, iingie sokoni na ipate bei inayostahili. Natarajia mwaka huu mbangue zaidi, mfungashe zaidi, kwa sababu korosho zipo na mafunzo yameanza kutolewa mapema kabla hata soko la korosho halijaanza.
Wasindikaji waweze kuzalisha bidhaa ambayo itakuwa ni bora kwa kufuata matakwa ya viwango, hivyo waweze kushindana katika soko la ndani na soko la nje ya nchi. Juhudi ambazo tumeziweka hapo, kwanza tumehakikisha tunaangalia mnyororo mzima wa kuongeza thamani bidhaa ya korosho. Ndio maana tumewashirikisha afisa kilimo, kwa tutaangalia kuanzia shambani, jinsi ya kusafirisha, kanuni za afya, kiwandani, kanuni bora za usindikaji mpaka itakapofikia mlaji wa mwisho, bidhaa ambayo itakuwa bora na salama.
Sisi kama bodi kuna juhudi za pekee ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba angalau wazalishaji wetu wanafunga korosho zao kwenye vifungashio vyenye sifa. Kwa sasa hivi tunachofanya ni kuwaunganisha wanaopata mafunzo leo ili wajue kwamba watapata wapi vifungashio bora vyenye sifa ambazo vinakidhi kwa ajili ya kufungasha kwenye korosho. Kwa sababu vifungashio vipo vingi sana, lakini vile vyenye sifa za ubora ni vichache sana. Kwa hiyo hawa wanaoleta vifungashio vyenye sifa za ubora ndio tunaounganisha nao. Lakini pia mpango mkubwa uliopo ni kwamba tupate nafasi ya kuleta sisi kama bodi vifungashio hapa ili huko mbeleni wao wanavipata bila usumbufu aina yoyote.
Vile vifungashio sio bora kama vinavyotakiwa, kwa sababu wateja saa zingine wanakuja wanasema kwamba hivi vifungashio sio bora, yani kwamba havikidhi mahitaji ambayo wao wanavihitaji. Tunaomba tu katika mafunzo haya tunayojifunza leo kwamba serikali iweze kutusaidia tuwe na mfumo wa kutuchangamsha kibiashara, yani kupata vile vifungashio bora na viweze kupata masoko ya nchi za nje.
Changamoto ambayo tunaipata kuhusu vifungashio, vifungashio sio bora ambavyo tunavitumia. Vifungashio ambavyo tunavitumia vinaathiri kwa sababu wateja wanavyokuja huwaga wanatuambiaga kwamba hivi sio vifungashio bora, kwa hiyo vinatuathiri. Inatokea mwingine anasema mimi sitaki kifungashio hiki, kwa hiyo hatuuzi. Lakini tungeomba serikali itusaidie tupate vifungashio bora kiasi kwamba hata kama tukiandaa bidhaa zetu ziingie sokoni kwa vifungashio bora.